Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa mke wangu jambazi, tumeishi nusu uhai nusu kifo. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya tatu. Basi tulimaliza kula wote, tukasimama wote na kutoka. Nilimpa lifti, yeye alikuwa akielekea mahali. Kwa hiyo nilimpa lifti hadi mahali fulani ili kumshusha achukue usafiri mwingine. Lakini tukiwa njiani shemeji aliniambia, na kuomba sana sana shemeji yangu, kuwa mwanaume kweli kweli, usimwambie mwenzio kama mimi nimekudokeza chochote kuhusu yeye. Nilimwambia shemeji sitamwambia kwa sababu nikimwambia atataka kujua tulikutana wapi na tulikuwa katika mazingira gani hadi tukaongea mambo yake. Basi wakati anashuka aliomba nimtajie namba zangu za simu, nikamtajia. Akanibipu kisha akanisevu na mimi nikamsevu. Baada ya kushuka niliondoka nikiwa na mawazo kibao. Niliwaza ni kwa jinsi gani Ana alivyonidanganya. Nikakumbuka maneno aliyowahi kuniambia wakati tunazungumzia swala la kufunga ndoa. Nakumbuka alisema hivi, kuishi mke na mume ni mipango na mikakati ya makubaliano ya kutokukubaliana. Kama kweli tuna lengo la kufikia huko, lazima tukubaliane mambo fulani fulani. Iheshimu sana simu yangu na mimi nitaiheshimu sana simu yako. Lakini jambo lingine, kila mmoja aheshimu uhuru wa mwenzake bila kuchunguzana. Hayo ndiyo maneno aliyoniambia Ana nyakati fulani za kutoka kwenye uchumba kuelekea katika ndoa. Sasa kwa maneno aliyoniambia rafiki yake, ni dhahiri Ana alilenga kuficha kitu ambacho hakutaka mimi nikijue. Kama nilivyokwisha kusema awali, niliamua kumuoa Ana kwa sababu alikuwa na uchumi mzuri. Kwa hiyo nisingeweza kumkosoa kwa kutaka kila mmoja aheshimu simu ya mwenzake. Lakini sio kwamba hakuwa mwanamke mzuri, la hasha. Ana ni mwanamke aliyeumbika, kila kiungo chake kilibeba sifa za uzuri. Siku hiyo nilipofika nyumbani sikuingiza gari ndani ya fence kwa sababu nilijua Ana ataondoka nayo kwenda kazini. Lakini alitoka akaniambia ingiza tu ndani kwenye banda lake. Niliingiza gari ndani ya fensi hadi kwenye banda lake ambalo nililikuta liko wazi. Nilipotoka Ana akafunga mageti, mimi nikaingia zangu ndani. Ana alikuwa anajiandaa kwa ajili ya safari ya jioni kwenda kazini. Lakini nilishangaa kuona mtu anayejiandaa kwenda kazini anaamuru gari liingizwe ndani ya banda. Sasa utaenda kazini na usafiri gani? Nilimuuliza, akasema nitalitoa gari nikiwa tayari kwa kuondoka. Basi niliendelea na mambo yangu mengine mengine. Ana alimaliza kabisa kujiandaa, akachukua funguo kwenda kutoa gari bandani. Jambo lingine ambalo sikulisema hapo awali ni kwamba siku zote Ana alipoingia bandani kutoa gari, alichukua muda mrefu sana hadi kutoka nalo, pengine dakika 10 nzima, kiasi kwamba mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza huwa anafanyaga nini mle bandani. Ndani ya dakika kama 10 tu Ana aliondoka na gari kwenda kazini, mimi nilibaki nyumbani. Alipoondoka tu nilirudi kitandani kulala. Muda huo huo nikaota ndoto nikimuuliza Ana ni kwa nini yeye ananidanganya ni muuguzi, wakati anajua sio kweli. Akaanza kuongea akijitetea kwa kusema kwamba yeye ni muuguzi mbobevu. Wakati tunaendelea kuongea simu yake iliita. Alipoangalia kwenye kioo nani aliyepiga, nilimwona akiangalia huku na kule. Akasimama huku akionekana naangalia wapi pazuri kwenda kuongelea. Nikajua ni yule yule mtu kazi. Aliniambia, mume wangu, nataka kuongea na simu mambo yangu binafsi. Naomba toka nje mara moja, nikimaliza nitakuita.
Nilitoka nje haraka kwa sababu simu yake iliendelea kuita. Kule nje nilisimama nje ya mlango, lakini kwa jinsi milango ya hoteli ile ilivyokuwa, hakuna sauti iliyotoka ndani kuja nje. Aliongea kwa muda wa dakika 25, akanipigia simu kuniita. Nilirudi chumbani nikiwa sina amani. Sio kwa sababu ya kunifukuza ili aongee na simu, la hasha. Bali nilijiona nimeingia mahali pabaya. Niliamua kuanza kuonesha wanaume wangu kama mume. Nilimuuliza, hivi mke wangu? Akaitika abe. Nikamuuliza, hivi mtu kazi ni nani? Akasema, achana nayo hayo mambo bwana, utaumiza kichwa bure. Nilimjia juu Ana kuonesha kuwa sijapendezwa na majibu yake mepesi mepesi. Akasema, ina maana tumefika hatua ya kutaka kufuatana, si ndio? Sio kufuatana, bali mimi sikuelewi. Una mambo mengi unanificha au umenificha. Najua kila kitu Ana, nilimjibu hivyo. Ana alisimama akasema, naomba yaishe haya mambo. Nilimwambia hayawezi kuisha kwa sababu naona mengi yanajitokeza. Kwanza Ana, nimegundua mimi na wewe mkubwa kwangu. Lakini wakati tunaonana katika uchumba ilionyesha wewe ni mdogo kwangu. Ana alinitumbulia macho huku uso wake ukionyesha hasira za waziwazi. Nikaendelea kusema, halafu nimegundua wewe ni Neli na wala sio Ana. Ana alikasirika wazi na kusimama huku akisema, kama vipi basi na ndoa kati yetu na ife. Nilishasema sitaki tufuatane, mbona unanifuatafuata? Nilimjibu, ndoa ife tu. Mimi niko tayari hata kesho twende mahakamani kavunjwe. Ana alipanda kitandani na kuanza kulia. Mimi sikujali. Nilimsisitiza kwamba kuanzia muda ule ahesabu kwamba ndoa imeshavunjika, kwa sababu siwezi kuishi na mke ambaye ana mambo yake ya siri. Ana alilia kwa muda wa kama nusu saa nzima. Kisha akaja kukaa pembeni ya kitanda na kusema, mume wangu. Nikasema nini? Akasema, naomba unisamehe sana. Ni kweli kuna vitu vingi sana nilikuficha kwa sababu haupo kwenye mfumo. Leo naomba nikuambie ukweli. Mimi sio muuguzi, nadhani hata wewe unajua kwamba muuguzi pekee nisingekuwa na maisha haya ya kifahari. Kwa hiyo mume wangu, leo naamua kukuambia ukweli. Kwanza kabisa mimi ni Ana, sio Neli. Jina la Neli nililitumia kusomea sekondari na ndio maana umeona nina miaka mingi kuliko wewe. Lakini tukirudi katika uhalisia wangu, mimi ni mdogo kwako. Sasa nisikilize kwa umakini mume wangu. Aliendelea kusema Ana huku akianza kulia. Mimi nilimtegea masikio, akaendelea. Mimi ni jambazi mume wangu. Napata pesa kwa njia ya ujambazi, nisamehe sana sikukwambia. Tulikaa sambamba na Ana, lakini aliponiambia maneno hayo, nilijitenga naye nikaenda kusimama mlango mkubwa wa kutokea nje huku nikimkazia macho. Sikuamini alichoniambia Ana, ijapokuwa niliwahi kuhisi hivyo kama alivyoniambia. Lakini niliyatupilia mbali mawazo hayo siku ile ile nilipowaza. Ana alibaki kimya akiniangalia mimi. Kwa vyovyote vile alishangaa kuniona naondoka kwa kasi mahali nilipokaa. Ana, niliita huku nikimwangalia kwa macho ya kumwogopa. Nilimuogopa kwa sababu nilijua alikuwa na bastola. Je, angeamua kunifyatulia risasi ili amalize ushahidi, si swala la mara moja tu. Mara mlango uligongwa, nikaondoka na kukimbilia chooni. Nilijua wale watu watatu wanaomtafuta Ana wamejua yuko pale hotelini, kwa hiyo wamemfuata. Ana alikwenda kufungua mlango, nikasikia akisema karibu sana. Sauti ya kiume iliitika. Mimi mapigo ya moyo yalipamba moto. Nilijua Ana ameniuza, ndio maana hata alipoamua kuniambia ukweli bila kuficha kwamba yeye ni jambazi, kwa sababu alijua na kwenda kufa.
Lakini kinyume na mawazo yangu, Ana alinifuata na kuniomba nitoke kwamba kuna mshirika wake wa kikazi alikuja. Anataka kuongea na mimi. Nilitoka, nilimkuta jamaa mmoja mweusi mnene balaa. Mrefu huyo, ana jicho moja kubwa kuliko lingine. Alisimama katikati ya chumba. Mimi nilikwenda kukaa kitandani. Mara nikashtuka kutoka usingizini huku nikihema kwa kasi. Nilijiuliza nini maana ya ile ndoto, sikupata jibu. Ndipo nilipoamua kuamka kabisa na kutoka kitandani. Niliamua kuutumia muda huo kuchakura vitu mbalimbali vya Ana. Mfano vyeti vyake vya shule na chuo. Shughuli ambayo sikuwahi kuifanya siku za nyuma kwa sababu alisema tusifuatane wala kuchunguzana. Lakini siku hiyo niligundua mambo mapya. Niligundua Ana hakuwa na cheti cha chuo chochote cha uuguzi. Sasa hiyo ajira aliipataje? Labda vilipotea, hilo nililimezea mate, sikupanga kumwambia wala kumuuliza. Lakini kingine niligundua kuwa hakukuwa na cheti chochote kilichoonyesha kuwa yeye anaitwa Ana. Niliona cheti cha kumaliza masomo ya kidato cha 4 kimeandikwa Neli. Na kupitia karatasi moja ya hospitali niligundua kuwa kama kweli Ana ndiye Neli, basi alinizidi umri mimi mume wake. Alinizidi miaka 5. Katika kupekua pekua zaidi nikafika kwenye mkoba wake mmoja, nikakutana na picha ya kipande. Au wengi wanaita passport size. Nyuma ya picha kuliandikwa mtu kazi na namba ya simu. Kama mnakumbuka, mtu kazi ni yule mtu niliyesema alikuwa akimpigia simu Ana anakwenda kuongelea mbali. Sasa kwenye saa 7 hivi usiku simu yangu iliita. Mpigaji alikuwa Ana. Aliomba nimfungulie geti, maana yake alikuwa narudi kutoka kazini. Aliingiza gari hadi mbele ya mageti mawili ya banda. Akashuka kwenda kufungua kufuli kisha akaingiza gari lake ndani ya banda. Mimi nilitangulia kwenda chumbani kulala nikimwacha yeye ameshaingiza gari ndani ya banda. Alipokuja chumbani alikuwa anasonya kila wakati. Sikumuuliza unasonya nini. Nilijua kama na jambo la kunishirikisha mimi ataniambia tu. Mimi si mume wake bwana. Alikwenda kuoga, nikatumia nafasi hiyo kupekua mkoba wake. Nikakuta kuna shilingi milioni kadhaa za Kitanzania, dola za Kimarekani kama 3,000. Simu ya kitochi moja na kipakti kama vile vya kuwekea dawa hospitali. Lakini chenyewe kilijaa laini za simu kama 100. Nilirudisha mkoba kama ulivyokuwa awali mahali pale pale. Kichwa changu kilizidi kujaa mawazo, mke wangu Ana anafanya kazi gani? Kumwambia chochote kile ambacho kinasumbua kichwani sikuweza kwa sababu tulishakubaliana. Sasa kumuuliza ingeonekana na ufukunyua ugomvi bila sababu ya msingi. Aliporudi kutoka kuoga akaniambia siko sawa hata kidogo. Yule rafiki yangu tuliyekaa naye kwenye birthday amepigwa risasi na majambazi usiku huu, amefariki dunia. Mimi nilishtuka sana kusikia habari hiyo. Mtu niliyekutana naye mchana uliopita kusikia ameuawa na majambazi. Nilimuuliza, wewe umeambiwa na nani? Akasema, usitake kumjua aliniambia. Nikashangaa. Lakini nikamwambia kwani ni suala la siri? Akasema sio siri, lakini unaposema nisitaki kumjua aliyenipa taarifa unamaanisha nini? Hakujibu chochote. Pale pale nikaisikia sauti ya huyo rafiki yake ikisema, shemeji, mimi mwenzio bado napenda kuishi. Kwa hiyo sitaki kusema lolote. Lakini jaribu kuwa mdadisi shemeji na kuambia wewe kwa sababu ni mwanaume. Na wala sitaki umwambie nimeongea chochote na wewe, lakini ni hatari. Niliwaza sana kuhusu yule shemeji ambaye Ana aliniambia ndiye aliyempa habari. Nikaona kwa vyovyote vile nikajua mke wangu Ana alikuwa anahusika. Sababu ya kuwaza hayo ni kwa vile mke wangu yule aliyesema amekufa kwa kupigwa risasi ni rafiki yake. Sasa iweje arudi nyumbani badala ya kuwepo msibani?
Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.